Niko tayari kwa ajili ya kutumika kama chombo kwa yale yote ambayo Mungu umekusudia watu wako wasikie. Niko tayari na kuomba Mungu mambo yale ambayo umekusudia juu ya watu hawa wasikie leo na wajifunze, na kuomba Mungu uyapitishie kwao katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, wewe ndiye mhubiri mkuu wa siku ya leo, na kukaribisha. Tawala akili yangu, tawala moyo wangu, tawala nafsi yangu, unisaidie kwa ajili ya ujumbe wa leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa jambo hili umelisikia na umeshatenda. Kwa jina la Yesu Kristo sema amen. Haleluya. Tumekuwa na maombi kuanzia tarehe 1 mpaka leo tarehe 7. Haleluya. Toka tulipoingia mwaka 2026 tumekuwa na maombi tena. Maombi hayo ni maombi ya mfungo. Nikupongeze zaidi wewe ambaye umefunga siku ya leo. Ulifunga toka siku ya kwanza mpaka leo umefunga. Mungu akubariki sana. Somo letu leo linaitwa ombeni bila kukoma. Andika ombeni bila kukoma. Tutaenda haraka haraka na leo tutakuwa na muda mwingi sana wa kuomba. Haleluya. Naomba tuanze kujifunza kwa habari ya ombeni bila kukoma. Kwa nini Biblia inasema ombeni bila kukoma? Maombi ni kati ya vitu ambavyo vinaweza kumfanya mtu aongee na Mungu. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kumruhusu Mungu mtu kuongea na Mungu wake. Maombi nayo ni jambo ambalo linaweza likamfanya mtu awe na maongezi na Mungu. Haleluya. Kuna ndoto, kuna maono, unaweza kaongea na Mungu. Kuna kwenye mahubiri, Mungu anaweza kaongea na wewe. Sasa kuna mfululizo wa maombi mengi ambayo toka ulipookoka umekuwa ukiyaomba. Umeomba tena na tena na tena na tena. Sasa kuna wakati maombi, kwa sababu kuna wakati maombi yanaweza yasijibiwe kwa wakati, kwa vile wewe unavyohitaji kwamba nataka nijibiwe kesho, kesho kutwa au mwaka kesho, halafu ule muda ukafika ukapita. Haleluya, na kile kitu hujakipata. Sasa Biblia inasema ombeni bila kukoma. Tufungue wote kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari wa 17. Ilivyoandikwa kwa jina la Yesu. Imeandikwa ombeni bila kukoma. Narudia tena, ombeni bila kukoma. Full stop. Yaani huo mstari ndio umeishia hapo. Haleluya. Ombeni bila, haleluya. Mimi sitegemei kuna mtu anaweza kaa akaniambia kwamba maombi niliomba mwaka juzi na mwaka jana yote ambayo nimejibu, msimamo wangu kwa habari ya Mungu wangu utakuwa pale pale. Unaelewa hiyo? Mungu anaweza kukupatia chochote ambacho unakihitaji. Sidhani kama kuna mtu ataomba kitu tofauti ambacho hakina utukufu wa Mungu wakati mtu huyo ameokoka, anampenda Mungu, na mwingine ana mafunzo ya kutosha kwa habari ya Mungu. Haleluya. Tunajua kwamba tunaomba sahihi, lakini kuna wakati unaweza ukaomba sahihi usipokee kwa wakati ule, kwa sababu Mungu anakufahamu kwenye moyo wako. Haleluya. Sasa kuna mambo mengi ambayo Mungu anaweza akatusaidia mwaka huu, lakini Mungu anataka tutii. Haleluya. Ninakuomba Mungu unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema kwako Bwana. Ninaomba msamaha. Imeandikwa, maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu.
Ninakuomba Bwana Yesu, jioni ya leo unisamehe maovu yangu yote, dhambi zote ambazo nimetenda, naomba unisamehe Bwana Yesu, naomba unitakase, naomba unirehemu katika jina la Yesu Kristo. Nimekuomba Bwana jioni ya leo unisaidie. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu unisaidie namna ya kuomba jioni ya leo, kwa kuwa imeandikwa, wewe Roho Mtakatifu unaweza kuomba kuliko ninavyoomba mimi. Ninakuomba Roho Mtakatifu unisaidie, uniwezeshe kuomba, unifundishe kuomba, uniombee kwa Baba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hoja yangu ambayo nitaileta leo ya kukamilisha ombi la saba, ninakuomba Bwana Yesu, maombi haya yafike mbele zako katika jina la Yesu. Maombi yangu nikiyaomba na nikiweka na sadaka, yakawe ukumbusho mbele zako kama ulivyojibu kwa Kornelio. Katika jina la Yesu Kristo ninakusihi Bwana Yesu unisaidie jioni ya leo. Ninavaa uweza, ninavaa nguvu, ninavaa kinywa chenye mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwenye ulimwengu wa roho, kila mkono wa adui ambao umeandaliwa kwa ajili ya kuzuia maombi yangu, ninaukwamisha mkono huu. Ninaamuru kuanzia sasa, ewe mkono wa adui, na kupiga, na kupiga, achia maombi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa, ombi langu la kwanza, ombi langu la pili, ombi la tatu, ombi la nne, ombi la tano, ombi la sita na ombi la saba. Ninakuomba Bwana Yesu, uweza wako ule ule unisaidie kufanya maombi haya yasizuiliwe na adui. Ninakutuma malaika Mikaeli kwenye anga la kwanza, kwenye anga la pili. Ninakuagiza Mikaeli, nenda, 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 unisaidie nipate majibu yangu kwa wakati, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa, kila kizuizi cha maombi yangu kwenye ulimwengu wa roho ninakivunja, ninavunja, ninavunja kwa damu ya Yesu. Ewe kikwazo, ninaamuru vunjika, ninaamuru vunjika, achia maombi yangu kwa damu ya Yesu. Hebu omba kwa dakika chache. Anga la kwanza, anga la pili, yandokosatata. Ongeza bidii yako, yandokosatata. Kuna kikwazo kwenye maombi yako, hebu apasue hao, yandokosatata, kwa damu ya mwanakondoo. Ewe unazuia maombi yangu tokea angani, na kupasua na kupiga kwa jina Yesu. Malaika Mikaeli, nenda pasua kila kikwazo, piga mkuu wa anga huyo, achia maombi yangu. Nasema tena, kama mwana wa Mungu, yatakuwa vile vile kama nilivyoomba, yatakuwa vile vile. Yandokosatata, hakuna kuzuia. Naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, maombi yangu yatakuwa vile vile, hayatazuia. Achia, ninapenya, ninapenya, yandokosatata eri ya mashamba makapa kwenye huduma na penya elakapa yandokosatata kwa damu ya mwanakondoo elakapasatata yandokosatata eri ya mashamba makapa yamashama makapa yandokosatatata eri ya mashama makapa eri ya tatatata yandokosatatata kwa damu ya mwanakondoo kapasatata. Omba, shambulia kwa bidii, mwambie na penya, na penya, na katakosa kapa eri ya mashama makapa katika jina la Yesu. Nasema tena, ninavuka kiuchumi, navuka kwenye hatua niliyopo, ninapenya tena, ninapiga hatua tena, yandokosakapa. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nakushukuru sana kwa ajili ya maombi haya ambayo siku ya leo watu wako wameyatoa. Ni hoja zao zenye nguvu kwa habari ya mwaka 2026. Wanatamani Mungu watendee yale yote ambayo wameyaomba na wameweka kwenye maboksi haya. Kuna mambo mengi na kuna maombi mengi ambayo mtu aliomba mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu ameomba tena.
Mungu amesema ombeni bila kukoma. Tazama, kwa tumaini la mtu huyu, kwa habari ya kutumaini wewe, ameomba tena, ameomba tena kwa kutii neno lako. Baba, ninakuomba kama vile ulivyozungumza na baba zetu wa kiroho, kama vile ulivyozungumza na baba zetu wa kiroho kwamba nguvu ile ya mwaka jana ambayo imetupa ushindi levo ya kanisa na levo ya nchi, nguvu ile ile itatusaidia kutimiza mambo makubwa ambayo tumekuwa tukiyaomba kwenye maisha yetu, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye kazi zetu, kwa habari ya afya zetu. Mambo hayo amesema yatatokea, na sisi tunaamini kwako Bwana kwamba maombi haya Mungu utayajibu, Mungu utayajibu. Kwa sababu hii maombi haya Bwana tunayakabidhi mbele zako yakiwa kwenye madhabahu yako hii takatifu iliyoitwa kwa jina lako. Ninakuomba maombi haya yafike kwenye kiti chako cha enzi. Baba, ninakuomba uyajibu maombi haya kwa wakati wako, kwa sababu wakati wako ni wakati sahihi kuliko wakati wa mwanadamu. Ninakuomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, mtu huyu amezungumza maneno mengi, ana hoja yenye nguvu na sadaka ametoa. Ninakuomba Mungu wa mbinguni, takabali maombi haya na umtendee mtu huyu kwa wakati wako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Ukitenda mahali hapa siku ya leo, hakika Mungu umetufundisha, Roho Mtakatifu umetusaidia namna ya kuomba. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako juu ya maisha yetu ni za milele, ni za milele. Kwa sababu hiyo ninatangaza ushindi juu ya mtu huyu ambaye amekuja leo kwenye ibada hii, na yoyote ambaye alifunga siku ya kwanza mpaka siku ya saba hajafanikiwa kufika mahali hapa, natangaza ushindi kwa ajili yake popote alipo katika jina la Yesu. Sema amen.